Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha tiba ya jini mahaba. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo hili, iwe ni mwanamme pia anaye jini huyu, lakini pia upande wa kike pia ndo wengi sasa wenye tatizo la jini mahaba. Kwa insha Allah, ukiwa na tatizo la jini mahaba, iwe ni mwanamme iwe ni mwanamke, basi karibuni kwa ajili ya kufanyiwa visomo hapa ofisini kwangu. Mimi napatikana Zanzibar, na inshallah namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Hata kama upo nje ya Tanzania tunaweza kufanya kisomo pia na mambo yote yakaenda vizuri. Kwa ukitaka ujifanyie tiba mwenyewe, ujifanyie dawa mwenyewe ya jini mahaba, sawa? Basi insha Allah fanya hivi nitakavyokuelekeza. Chukua majani ya mkungu, sawa? Chukua majani ya mkungu, majani ya mkungu yale ambayo yamedondoka yenyewe. Narudia, chukua majani ya mkungu yale yaliyodondoka yenyewe, kisha saga upate unga. Yaani majani ya mkungu yale makavu, kuna mabichi na kuna makavu. Sasa wewe chukua majani ya mkungu yale makavu ambayo yameshakauka yale, kisha saga upate unga wake. Tuko pamoja? Kisha unga ule ukishaupata sasa, chukua vijiko vyako viwili. Baada ya hapo, nenda kachanganya katika maji, chemsha kwa pamoja. Narudia tena, tiba ya jini mahaba, dawa ya jini mahaba. Chukua majani ya mkungu makavu yaliyodondoka yenyewe, kisha baada ya hapo yasage upate unga. Ukishapata ule unga wake sasa, nenda kachemshe kwenye maji lita 3, sawa? Maji lita 3, chemsha yale maji. Kisha baada ya hapo ukishachemsha katika yale maji utachuja kama vile chai. Tuko pamoja? Utachuja kama vile chai. Kisha baada ya hapo yale maji utakuwa unakogea. Tuko pamoja? Ukishafanya hivyo, ukishapata unga wake, chemsha maji yale, kisha yale maji utakuwa unakogea kwa muda wa siku 7. Wakati unakogea maji hayo, chukua na mzizi wa mkungu pia. Ile ya mwanzo ni majani, sasa hii ni mzizi wa mkungu. Chukua mzizi wa mkungu, kisha ule mzizi wa mkungu, kile kigogo chake, ile mizizi mipana ile minene, ikate ile mizizi kigogo hichi kimoja. Kisha kile kipande cha mzizi wa mkungu nenda kakiweke kwenye jiko lako la mkaa la kupikia. Lifukie kile kigogo, kifukie chini kule ya jiko lako, ule mzizi ule ufukie chini kule kwenye jiko lako la mkaa. Ina maana ukipikia mkaa wa juu ule, lile jivu ambalo linaingia kule chini, ina maana linakuja kutua juu ya kile kigogo au ule mzizi wa mkungu. Kwa utachukua mzizi wa mkungu kisha utautia katika jiko lako la mkaa chini kule, kisha utauacha mpaka ukauke ule mzizi. Tuko pamoja? Ukishakuwa ule mzizi, maana unakuwa mkaa ule mzizi wa mkungu. Ukishakuwa mkaa, utausaga ule mkaa wake au utautwanga ule mkaa wake upate unga. Kwa utakuwa ni unga wa mzizi wa mkungu. Tuko pamoja hapo? Baada ya hapo sasa, ule unga wake sasa utakwenda kuchanganya na mafuta ya mzaituni. Tuko pamoja? Ina maana utaenda katika maduka madawa ya kisuna, utachukua mafuta ya mzaituni, kisha ule unga wa mzizi wa mkungu utachanganya na mafuta ya mzaituni, kisha mafuta yale ya mzaituni utayasomea Suratu Yasin mara 7, sawa na Suratu Bakara mara 1. Narudia tena, mafuta yale ya mzeituni utayasomea Suratu Yasin mara 7 na Suratul Baqara mara 1. Kisha mafuta yale utakuwa unajipaka baada ya kuogea yale maji ya kwanza.
Kwa ile dawa ya kwanza, majani ya mkungu ule unga wake utakogea kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, na mafuta haya mzeituni utakuwa unajipaka kwa muda wa siku 7 mpaka siku 12 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una jini mahaba, basi jini huyu ataondoka katika mwili wako na hatoweza kukudhuru na kukusumbua tena kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndo tiba ya jini mahaba. Ikiwa mwanamke unaota kwamba unaingiliwa na jini mahaba, basi tiba yako ni yapo iliyokuwa rahisi. Ikiwa mwanamume na wewe unaota kwamba unafanya mapenzi na jini mahaba, basi tiba yako na wewe hiyo hapo, nenda kaifanyie kazi inshallah. Ukishindwa kufanya mwenyewe, basi namba zangu za WhatsApp zapo, nione ili niweze kukufanyia na kwa gharama nafuu kabisa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa tunasafirisha nchi zote duniani na tiba tunafanya katika nchi zote duniani. Karibuni sana kwa ajili ya kupata visomo na dua mbalimbali ili Allah akuponyesheni maradhi yenu. Inshallah, namba zangu za WhatsApp zapo, chukua kwa jambo lolote unaweza ukaniona kwa namba zangu hizo insha Allah. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi na akuponyesheni maradhi yenu nyinyi na sisi pia. Allah tusamehe madhambi yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.